Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.
Usiku wa tarehe 27 mwezi wa 5 mwaka huu 2023, hakika tulishuhudia burudani nzuri ya masumbwi kutoka kwa mkali Ibrahim Class, unaweza kumuita Mawe, lakini pia akawa amekutana na Baddest Man Said Chino, na tukawa tumeshuhudia burudani kubwa ambayo ilikuwa inawaniwa ubingwa wa taifa. Tulishuhudia pia namna ambavyo mchezo ulimalizika. Mwisho wa siku Ibrahim Class akawa ameweza kupata matokeo ya ushindi wa point dhidi ya Said Chino, ambapo jaji namba 1 alimpa point 98 kwa 91, jaji namba 2 alitoa point 97 kwa 92 na jaji namba 3 alitoa point 97 kwa 92, na hatimaye ubingwa wa taifa ukawa umekwenda kwa Ibrahim Class katika division ya Super Featherweight. Baada ya matokeo yale, Class yeye kwa upande wake amewashukuru mashabiki kwa kile ambacho walikionesha, hasa hasa upendo ambao walionyesha mashabiki zake kuelekea kwenye lile pambano, kufanyika kwa lile pambano na hatimaye kumalizika, na akawa amesema kwamba walimtuma kazi ya kuweza kupata matokeo mazuri na hatimaye aliweza kukata kiu ya mashabiki zake. Anaamini kwamba walifurahi baada ya kupata matokeo ya ushindi kwenye lile pambano dhidi ya Said Chino. Nikimnukuu kwenye kile ambacho amekiandika kupitia ukurasa wake wa Instagram, Class anasema asanteni sana ndugu zangu, mashabiki zangu kwa dua zenu, tumeshinda vizuri, Mungu yu pamoja nasi, sijawaangusha ndugu zangu, tuko pamoja sana, asanteni sana. Huu ndio ujumbe ambao Class ameweza kuwaandikia mashabiki zake kwa kile ambacho walikionesha, hasa hasa support kuelekea kwenye lile pambano, na anaamini ameweza kukata kiu ya mashabiki zake. Baada ya kuandika huu ujumbe, waja wakawa wameshuka chini kwa ajili ya kutoa maoni kwa kile ambacho amekiandika Class, na wengi wakawa wamefurahishwa na namna ambavyo ameonyesha kiwango kizuri akiwa katika ulingo na kuweza kumkalisha mpinzani wake Said Chino na hatimaye kuweza kutoa ubingwa wa taifa TPBRC Super Featherweight. Nikusomee kile ambacho baadhi ya wadau waliweza kushare na Ibrahim Class kupitia post yake kwenye ukurasa wake wa Instagram baada ya yeye kuwashukuru mashabiki zake kwa kile ambacho alikishuhudia kama upendo mzuri kutoka kwa mashabiki zake kumsapoti hatimaye kuweza kupata matokeo mazuri dhidi ya mpinzani wake Said Chino. Huyu mmoja akasema kwamba pamoja sana mkuu, ila siku nyingine watoto kama wale usiwapeleke hadi mwisho, wanaleta dharau. Wecha msingi piga mtu raundi ya 3 tu ili tuweze kutengeneza heshima. Yeye pia akaweza kuchukua huo ushauri akasema sawa kaka. Mwingine akasema fundi wa ngumi Class, unapiga alafu unaburudisha. Kaja pale akasema nashukuru. Lakini mwingine akaja akasema kwamba na kelele zimeisha sasa, nimekubali sana kwa uwezo wako, pamoja sana kaka, kwa kweli umetuheshimisha. Akashuka pale pia akajibu akasema ni kweli. Huyu mwingine akasema hongera sana kaka na kukubali, unajua namna ya kuweza kumsoma mpinzani wako na haraka unajua nini ambacho unaweza kufanya, upiganeje ili uweze kupata matokeo mazuri ukiwa ulingoni. Na tukawa tumeshuhudia burudani nzuri na funzo kwa heshima umeweza kuitengeneza ukiwa ulingoni. Pamoja kwamba Dogo Chino alikuwa mgumu, lakini hatimaye aliweza kumkalisha. Mimi ni shabiki yako mkubwa na kubali sana uwezo uliokuwa nao. Huyu mwingine akashuka akaenda tofauti kidogo na wale ambao waliweza kumzungumzia sana Class, wakasema kwamba Class pale ilikuwa ni kipimo sahihi kwako, kwa sababu tumemshuhudia Chino amebadilika sana, amecheza vizuri na aliweza kukupa challenge, japo ni mdogo wako umemfundisha, lakini naamini kuna kitu kikubwa na wewe pia uliweza kukipata kutoka kwa Chino. Hatimaye pambano wakawa wamemaliza na kupata matokeo mazuri. Akashuka hapa chini kama kawaida muungwana Class akasema kwamba pamoja sana, asante sana. Nilipenda ambacho unakifanya ulingoni, kwa kweli nilikuwa sikufahamu, lakini nikaanza kukufuatilia. Wewe una kipaji kikubwa sana cha ndondi, naamini utafika mbali kimataifa zaidi na utakuwa moja kati ya mabondia wa Tanzania ambao watafanya vizuri kama vile wengine ambao walipita. Na kushauri tu, punguza kujivuna, punguza kujishaua, lakini fanya kazi kwa bidii. Ujumbe huu kutoka kwa mdau ambaye aliweza kuchangia kile ambacho alikiweka pale Ibrahim Class baada ya kuweza kuwashukuru mashabiki zake. Lakini mwingine Fred, yeye anasema tunashukuru sana, tunashukuru na kwako pia kufanya kama teacher, kumwelekeza dogo vile kitu ambacho anatakiwa akifanye. Nilikuona ukipiga ngumi kwa kuhesabu ni kana kwamba mwalimu anamfundisha mwanafunzi wake, maana wanambezi wote umewapiga, umewafunga mdomo na umewafunika. Bless sana Iringa boy Wulage.
Kaandika kilugha uulage umwana vavenu, akawa amecheka namna hii. Nadhani hii itakuwa moja kati ya lugha ya kutoka pale Iringa, kwa sababu huyu ni mdau pia wa Iringa. Mimi kile ambacho nakifahamu kwenye hii lugha alichokiandika, anakuambia kwamba uliua mtoto wa watu. Sawa, Class ameweza kuwashukuru mashabiki zake, lakini pia mashabiki zake wameonyesha upendo kwake, na baadhi ya comment ambazo nimekusomea hapa ni kumsupport tu Class kwa kile ambacho amekiandika kupitia ukurasa wake wa Instagram. Sawa, nikukumbushe tu kwamba Class yuko tayari kufanya fight na bondia yoyote nchini Tanzania. Kwa mtu ambaye yuko tayari kupigana naye, yeye hana hiana, kama vile ambavyo Chino aliomba fight naye ameweza kuwakilisha kwa uzuri. Kwa hiyo anamkaribisha bondia yoyote ndani ya nchi ya Tanzania. Kwa hiyo sasa, kwa upande wako wewe, unadhani pambano lijalo kama bondia kutoka ndani ya Tanzania, ulikuwa unashauri Class apambane na bondia gani? Tukutane hapo kwenye comment.
Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.